Pia matoto yatima ambacho wameweza kufaidika na hiyo kiwanda, hivyo kuboresha maisha yao.
Na alipe mkono wa mtoto wangu.
Nidhamu mahakamani. Nidhamu mahakamani. Nyamazeni. Kwako mshtakiwa wa kwanza. Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili naitwa Bwana Masha.
Bwana Masha, Muislamu au Mkristo?
Kristo.
Shika Biblia hii, iinue juu. Nasema maneno haya nyuma yangu. Mimi Bwana Masha.
Mimi Bwana Masha.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Nitakachosema katika koti hii.
Nitakachosema katika koti hii.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Bwana Masha, wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Matopeni.
Je, Bwana Masha, unajishughulisha na shughuli gani ukiwa Matopeni?
Kama Matopeni mimi ni mkulima.
Je, unaweza kueleza mahakama kulitokea nini katika kijijini mwenu Matopeni tarehe 12 mwezi uliopita?
Ndio, naweza kuelezea.
Endelea.
Kusema kweli, siku hiyo kulikuwa na maandamano dhidi ya yule mwenye kiwanda.
Kwa nini watu waandamane? Unaweza kueleza mahakama sababu hasa?
Ndio, ninaweza kwenda.
Endelea.
Kusema kweli, kiwanda kile kimeletea hasara kubwa kuliko faida. Alipojua kuwa amewahi, alianza kufyeka msitu. Akachukua makaa, akachoma makaa, na hata hivyo ninapozungumzia sehemu yote imekuwa jangwa. Hebu fikiria, umzae mtoto, umlee, umkuze, kisha jitu lisimame na kumbaka. Baada ya kufanya ubadhirifu huo, simame na kupiga risasi. Isitoshe, yule kijana wangu, yule kitinda mimba, ni juzi tu alianza kukohoa. Nilipopeleka kwa daktari, aliniambia kuwa sababu kubwa ambayo inaletwa na kile kiwanda.
Umesema kijana wako aliathiriwa na hewa chafu ambayo inatolewa na kile kiwanda?
Ndiyo, aliathiriwa.
Na hivi sasa kijana yuko wapi?
Kijana yuko nyumbani, anangoja tu kifo chake.
Okay, mshtakiwa wa pili, majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Lule.
Bwana Lule ni Muislamu au Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Bwana Lule.
Ndio.
Shika Qur'ani hii.
Ndio.
Iinue juu. Naomba useme maneno haya nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Bwana Lule.
Mimi Bwana Lule.
Naapa ya kwamba.
Naapa ya kwamba.
Nitakachosema katika koti hii.
Nitakayosema katika koti hii.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Unaishi wapi Bwana Lule?
Mimi naishi Matopeni.
Katika kijiji cha Matopeni unajishughulisha na shughuli gani kwa ajili ya kujikumu maishani?
Mimi ni mkulima.
Je, unaweza kueleza mahakama kulitokea nini katika kijiji chenu mnamo tarehe 12 mwezi uliopita?
Ndiyo, naweza.
Endelea.
Tulikuwa tunataka kilio chetu kiweze kusikika na angalau tuwe tutapata afueni.
Afueni ya nini?
Afueni ya maisha, kwani tumekuwa tukinyanyaswa kwa muda mrefu sasa. Hebu fikiri, nilitumia akiba yangu yote niliyokuwa nayo kugharamia masomo Ya kijana wangu. Baada ya kuhitimu, akaajiriwa kama fundi wa dubwana. Siku moja alipokuwa akijaribu kuiosha na kuipaka mafuta dubwana hii, kwa bahati mbaya aligusa sehemu ambazo lilikasirika kwa hasira, lilifungua domo na kumwafua mkono wake wa kuume.
Kijana yuko wapi?
Yuko nyumbani, hawezi hata kujisaidia yeye mwenyewe, licha mimi pia.
Tunaye mshtakiwa wa mwisho. Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Tule.
Bwana Tule, Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Shika Biblia hii, iinue juu na unene maneno nisemayo. Mimi Bwana Tule naapa ya kwamba nitakachosema katika koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Mimi Bwana Tule naapa ya kwamba nitakachosema katika koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Unaishi wapi?
Ni mkazi wa Matopeni.
Ukiwa Matopeni unafanya kazi gani?
Mimi ni mfugaji.
Unaweza kueleza koti kulitokea nini Matopeni tarehe 12 mwezi uliopita?
Ndiyo.
Endelea.
Siku hiyo ilikuwa ni ya kumuondosha yule bwana Dibosi, kwa sababu kiwanda alichojenga pale Matopeni kimeleta hasara nyingi sana kuliko faida. Hebu fikiria, ufuge mifugo yako ukitarajia siku moja itakuja kusaidia. Mara ghafla usikie wote wamekufa. Hata kama ni wewe ungesikiaje? Siku moja nilitoa mifugo yangu malishoni na kuwapeleka kwenye dimbwi iliyoko karibu na kiwanda cha yule bwana Dibos ili kupata maji. Baada ya mifugo kunywa maji, walianza kuanguka anguka, kufitafita na kutoka na mapovu midomoni. Ghafla wote wakafa. Daktari wa mifugo alipowapima alikuta wameuawa na sumu ilitokayo pale kiwandani kwa bwana Dibos na kuchangamana na maji ya lile dimbwi.
Je, hiyo nidhamu mahakamani? Sasa umefika wakati wa kusikiliza uamuzi wa koti. Kwako bwana mheshimiwa.
Kulingana na ushahidi uliotolewa na washtakiwa na mlalamishi, koti hii imeonelea kwamba Bwana Dibosi hana kesi ya kujibu. Hivyo kesi imetupiliwa mbali.
Mama anatamani nyama, ni pesa kitambo kula nyama hapa nyumbani.
Nyama. Ngoje babake pata kazi atanunua.
Hizo nyama. Na je, mama ulimwambia baba kuhusu kile kitabu?
Nilimwambia kitabu hata uniform pia utanunuliwa. Sawa?
Sawa.
Sijali.
Make Kagwe. Make Kagwe.
He?
Ah, akwambia mke wangu.
Ha? Ha?
Mungu ni mwema.
Haya, kuna nini?
Kwani basi.
Ha?
Sasa nilikuwa nimekaa na mzee Kipara. Mzee Malumbo akaja na habari njema kwamba ameniwekea nafasi nzuri ya kazi. Kusema kweli Mungu ni mkuu. Lakini Kagwe yuko wapi?
Yuko nje.
Kagwe. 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 Njoo hapa.
Shikamoo baba.
Araba, kaa chini hapa. Kagwe mwanangu, nimepata kibarua.
Barua.
Ndiyo mwanangu. Nimeitwa mimi huko mjini ambako nitaenda ifikapo kesho angalau nipate kazi kule. Kwa hivyo kitu ambacho nakurai mwanangu, ukiwa kama mtoto wangu wa kwanza hapa mwanamume, usiwe mjeuri na mama yako. Manake bila uhusiano wako na mama hamtaishi vizuri.
Kweli.
Nami mniombee Mungu yule ambaye nikienda pale naamini kabisa nyumba hii iliyo hapa tutakuja tuivunje, tutajenga nyumba ya kifahari. Kila kitu tuko nacho mwanangu.
Kweli baba, lakini mimi alikuwa naomba ukija ununulie basikeli.
Pia mimi baba.
Aha.
Asa mtoto wa kike uta basikeli ya kasi gani?
Mimi nilimwambia mama kutoka kitambo.
Ah, nyi nanyi. Nyote mtanunuliwa, pia mimi nami nitanunuliwa.
Nitawanunulia.
Ah, sawa.
Si baiskeli.
Sawa.
Angalia, itakuwa akitotea maji mamako pia hiyo baiskeli.
Lakini mimi yangu nataka ile kali kabisa.
Sawa.
Ni yangu kwanza sana takumshinda huyu.
Nitawanunulia kama jamii yangu. Tutakuwa tunaishi maisha ya furaha, yenye amani.
Sawa.
Umaskini tutakuwa tuko nao tena.
Sawa.
Tukuombea tungeenda kule. Ah, wanangu, ni mara moja tayari na kisha ujenzi umeanza. Angalau nasi tuonekane.
Mungu ni mkubwa kweli.
Mungu ni mwema.
Sana.
Mshaona mateso yote tunayapitia haya. Mungu anatuona, Mungu ni mkubwa sana.
Mungu atuone.
Sana.
Sasa wenzangu, kilichofanya niwaite hapa ni mume wangu aliondoka haikosi miaka 5 sasa. Sasa nimekuwa muda mrefu ili hii hali yenye mnaniona,
Ndio.
watoto wana mahitaji na mimi mwenyewe. Sasa kama wenzangu, ninawauliza hili jambo ambalo liko, mtanipatia maoni kivipi?
Ni sawa mama, tumekusikia. Kulingana na mawazo yangu, ndio tunakuomba umtume huu mtoto wako hawezi kwenda kumtafuta babake kule yuko.
Sasa mama, kulingana na hoja uliotuitia, tunaona sio mbaya, lakini tunaomba kama inawezekana angalau utume watoto waende wakamwangalie baba yao. Ndio ni muda mrefu tangu aondoke, na tunaona shida yenye iko hapa sisi kama majirani zako, lakini kwa sasa hatuwezi Kusema eti tutamfuatilia sisi. Unaonaje ukituma watoto kwanza waende wamwangalie baba yao kwenye ameenda?
Ndio, umesema kweli. Hilo wazo lako si baya. Kwanza nikiangalia mtoto wake amekuwa kuwa anaweza enda na akamtafuta babake.
Ni vizuri, wazo lilokuja nalo shemegi ni wazo zuri sana, lakini mimi nilikuwa naonelea ya kwamba kwa nini msishikane pamoja na huyu mtoto mkaenda nyote kwenda mwangalia babako, kwa sababu bado huyu kijana mdogo.
Hapo sikatai, lakini kwanza sasa hivi kuna mahali nangojewa. Hata sasa naona nimechelewa sasa hivi. Kwa hivyo itabidi niruhusu.
Sasa naona sisi tutatoka. Kama mimi kuna mahali nilikuwa nakimbia na shughuli kidogo. Taendelea kukutembelea.
Asanteni kwa mawazo yenu. Asanteni. Karibuni.
Asante. Karibuni.
Sasa wanangu, nataka niwatume kwa baba yenu. Sawa.
Mama, sisi tutaenda.
Haya, naombea Mungu safari njema.
Ubaki salama.
Haya. Haya.